Kwingineko, maafisa wawili wa polisi Veronica Gitae na Issa Mzee wanaoshukiwa kuhusika katika mauaji ya Kwekwe Mwandaza watajua hatima yao juma lijalo tarehe 10 mwezi huu, ambapo mahakama kuu inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusiana na kesi hiyo. Mwanahabari wetu Brandy Mwandola ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
One who got information also about the death of the girl.
Wakati maafisa hao wakisubiri hatima yao, mawakili wanaowasimamia wameomba mahakama kutupilia mbali kesi hiyo na kusema kuwa wateja wao hawakuwa na nia yoyote ya kutekeleza mauaji, ila walifyatua risasi katika juhudi za kuhakikisha usalama wao. Mawakili hao wameongezea kuwa marehemu Kwekwe alimrushia panga afisa wa polisi iliyokuwa ikimlenga kichwani kabla ya afisa huyo kufyatua risasi. Naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti amepinga madai hayo kutoka kwa upande wa utetezi na kusisitiza kuwa maafisa hao wawili wanastahili kufunguliwa mashtaka kwani walitumia bunduki kwa mtoto mwenye umri mdogo wa miaka 14.
Any officer intending to use a firearm is under duty to identify themselves and give a clear warning of the intention to use the firearm.
Kwekwe aliuliwa katika eneo la Kinango, kijiji cha Maweo mwezi Agasti mwaka jana, wakati maafisa wa polisi walipokuwa wakitekeleza msako wa kumkamata mjombake marehemu pamoja na washukiwa wengine waliokuwa wakishukiwa kutekeleza uhalifu ikiwemo mauaji katika eneo hilo la Maweo. Familia ya mwenda zake Kwekwe Mwandaza sasa inasubiri kwa hamu kuona iwapo maafisa wawili wanaoshukiwa kuhusika kwa mauaji ya mwana wao wataweza kufunguliwa mashtaka ya kujibu au la. Na kwingineko katika mahakama nyingine, mama mmoja kwa jina Debra Joyce Otigo amekanusha madai ya kupanga njama ya kumuua mwajiri wake Polycarp Okumu Ochola au kwa jina nyingine Kamili. Debra anadaiwa kupanga mauaji hayo kati ya tarehe 20 na tarehe 26 mwezi jana hapa mjini Mombasa. Upande wa mashtaka umepinga kuachiliwa kwa dhamana kwa mwanamke huyo hadi siku ya Jumatano wiki ijayo. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakama ya Mombasa, naitwa Brandy Mwandola.